Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, habari na karibu katika kipindi cha Vijana Wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Alhamis takriban dakika 60 tunakuwa hewani kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tukijadili mada mbalimbali. Hii leo tutakuwa na mada inayosema nini sababu ya vijana kukwama kiuchumi? Nini sababu ya vijana kukwama kiuchumi? Katika kulijadili hili hapa studio ninaye Sheikh Omar Abdallah pamoja na Muhammad Basanga, hali kadhalika Rahim Fadhili. Tupo katika kulijadili hilo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikukaribishe mtazamaji, karibu karibu. Wewe mtazamaji pia unao nafasi ya kushiriki nasi hapa studio kwa kuweza kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Lakini kwa watazamaji wa Facebook niwakumbushe tu namba zetu ni 0746 456 411. Tunapatikana live katika kurasa wetu wa Facebook, andika Africa TV2. Pia nikumbushe mtazamaji, tunapatikana ama tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunajulikana kwa jina la Africa TV2. Pia nikukumbushe usubscribe channel yetu ya YouTube, tunapatikana kwa jina la Africa TV2. Katika kingamuzi cha Azam matangazo yetu pia yanaruka katika upande wa channel others, utatupata pale namba 1 Africa TV Swahili. Mtazamaji, usiache kutufuatilia kila siku, tunaleta vipindi bora kabisa. Mimi naitwa Muhammad Sultani, karibu karibu ya mtazamaji. Tuanze na Sheikh, mjadala wetu hii leo. Nataka uniambie Uislamu unaeleza nini katika swala la uchumi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa ba'd. Katika imani, ndugu yangu mtangazaji, nashukuru kwanza kupata nafasi hii iliyokuwa adhimu mno kuzungumza mada ambayo imeletwa katika meza. Uislamu siku zote huwa unazungumza masala ambayo yana faida kwa Muislamu na Waislamu na jamii kwa ujumla. Na katika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri ambavyo tumekuruzukuni. Ina maana ya kwamba mtu huwezi kupata riziki isipokuwa kwanza uhangaike, Na tukizungumza swala la kuhangaika, ndio tunazungumza swala zima la kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaagiza Waislamu wasikae tu wakabweteka, bali anawaagiza wanadamu wasikae tu wakabweteka, bali wahangaike kwa lengo la kuweza kujitafutia riziki zao. Hii ina maana ya kwamba Uislamu unaagiza na Uislamu unampa Muislamu au mwanadamu kwa ujumla kipaumbele au himizo la kujitafutia riziki, bimaana linahimiza sana Uislamu swala zima la uchumi. Na kama si hayo tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ewe Muhammad, waambie umma wako, waambie fanyeni kazi, kwa maana wanadamu na Waislamu chakarikeni, tafuteni riziki za halali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mnahangaika kwa ajili ya uchumi wenu, Allah tabaraka wa Taala ataziona juhudi zenu mnazozifanya. Allah tabaraka wa Taala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona juhudi zenu mnazozifanya wakati huo yuko hai. Lakini kama haitoshi, hata waumini pia nao watakuwa ni mashuhuda juu ya zile harakati ambazo mnazifanya. Aya hizi mbili, ndugu yangu mtangazaji na mtazamaji kwa ujumla, zinatupa dalili ya kwamba Uislamu unamuhimiza Muislamu na asiyekuwa Muislamu kufanya juhudi katika kuendeleza uchumi.
Shukran sana Sheikh Umar Abdallah kwa kuweza kutupa maana ama kutupa kwamba Uislamu umetuhimiza kutafuta kujishughulisha katika masala ya kiuchumi. Twende kwako Rahim, baada ya kufahamu kwamba tumeamrishwa katika Uislamu kwamba tufanye shughuli za kiuchumi, wewe kama kijana unafahamu vipi uchumi?
Asante sana. Uchumi, wanasema kuna watu mbalimbali wanatafsiri uchumi kwa namna yao, lakini wengi zaidi wanasema uchumi ni sayansi ya jamii ambayo yenyewe imejikita katika kuzalisha kwa maana ya production, kusambaza kwa maana ya kusambaza bidhaa, lakini pia kuna hizo bidhaa zinakuwa katika mifumo miwili. Kuna service, huduma, na bidhaa zenyewe kwa maana ya products. Zina products ni sehemu mbili zimegawanyika kwa maana service na goods. Kwa hiyo unazalisha, unasambaza, lakini pia watu wanatumia. Hiyo ndio maana halisi ya uchumi. Katika uchumi kuna umegawanyika katika branches mbili. Kuna microeconomics alafu kuna macroeconomics. Zote ni mbili zinatofautiana. Hii macro ya kwanza yenyewe uchumi wake una base katika uchumi mkubwa kwa maana ya nchi. Halafu hii nyingine uchumi unakuwa wa mtu binafsi, kwa maana unaweza ukazalisha, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo wanazalisha, wanamuuzia mtu, anakula hivyo katika kuendesha maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo kwa ufupi uchumi uko hivyo.
Turudi kwa Sheikh hapa. Baada ya kufahamu kwamba tumehimizwa katika kuendea kutafuta uchumi, kuna hasara zozote ambazo atazipata Muislamu kidini kama atakuwa uchumi wake umelegalega?
Ni ukweli usiojificha ya kwamba ili mtu aweze kuwa na mchango katika dini ni lazima awe na uchumi. Kwa maana ya kwamba ndani ya dini yetu sisi ya Uislamu tunaambiwa tutoe zaka, tunaambiwa tutoe sadaka, tunaambiwa tufanye maendeleo ya kusukuma Uislamu mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, lakini pia toeni na nini? Na zaka. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaknakum, toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Sasa Uislamu unaweza ukaathirika kwa mtu kutokuwa na mali. Uislamu unaweza kuathirika kwa mtu kutokuwa na shughuli, kwa sababu utaambiwa usaidie. Utasaidia nini kama huna cha kutoa? Unaweza ukaambiwa haya, kapu linapita labda msikitini, tia hata 100, huna kazi ya kufanya, utaweka kitu gani? Sasa ni lazima Muislamu uhakikishe ya kwamba unahangaika, unajikwamua kiuchumi, ili usiwe ni namba sifuri katika Uislamu, bali uwe ni namba ambayo ina faida nayo katika Uislamu. Kwa maana hiyo, Muislamu kutokuwa vizuri kiuchumi, Muislamu kutokujikwamua kiuchumi ni hasara katika Uislamu na wala si faida.
Twende kwa Muhammad Basanga hapa. Tumeangalia Rahim Fadhili amezungumza Ameelezea maana ya uchumi anavyofahamu yeye. Sheikh hapa ametuelezea kwamba Uislamu unatutaka tujiingize katika shughuli za kiuchumi. Kwa kijana, yeye ana mchango gani katika kuunyanyua uchumi?
Kijana ana mchango kwenye kunyanyua uchumi kwa sababu kijana ana uwezo mkubwa wa kuzalisha kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba tunapozungumzia masuala ya uchumi ni lazima tuangalie uzalishaji, lakini pia tuangalie usambazaji. Kwa hiyo kijana ana nafasi kubwa sana ya kuinua uchumi kwa sababu kijana ana nafasi kubwa ya kuzalisha, lakini pia ana nafasi kubwa ya kusambaza kile ambacho kinachozalishwa. Na mwisho wa yote, kijana ana nafasi kubwa ya ubunifu kwenye swala la uzalishaji. Kwa hiyo kama kijana ana nafasi kubwa ya ubunifu kwenye swala la uzalishaji, maana yake kijana ni chachu kubwa sana ya maendeleo ya kiuchumi, whether kwenye Uislamu, whether kwenye jamii, whether kwenye familia. Kijana ana nafasi kubwa sana ya kuinua uchumi kwa sababu kijana ana uwezo wa kukimbizana sana, ana uwezo wa kutafuta huku na huku, ana uwezo wa kusafiri hata leo akawa Arusha, kesho akaenda Mwanza, kesho kutwa akaenda wapi na akarudi bado akiwa na nguvu. Kwa hiyo kijana ana nafasi kubwa sana ya kuinua uchumi kwa sababu hizo. Lakini pia vijana wana fursa nyingi sana, iwepo kwenye jamii, lakini pia iwepo kwenye serikali, fursa ambazo zinawasaidia vijana kuweza kuhakikisha kwamba wakawa na nguvu ya kuinua uchumi, whether wa familia binafsi, lakini pia uchumi wa nchi.
Naam, shukran sana Muhammad Basanga. Turudi kwako Sheikh hapa.
Naam.
Pale ndugu yetu ametuambia kwamba kijana na uwezo wa kwenda huku na huku katika kutafuta masala ya kiuchumi.
Naam. Naam.
Nguvu zake tu zinamsaidia kufanya hivyo, ama kuna kitu ambacho kitatumika katika kumfanya anyanyuke kiuchumi, ama na uadilifu nao una nafasi hapo?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika sheria ya dini, ili mtu aweze kujikwamua kimaendeleo, kuna vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana ili kijana aweze kufikiria kufika katika maendeleo. Jambo la kwanza ni lile ulilozungumza mtangazaji, ya kwamba ni lazima vijana wawe na uadilifu. Nakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alivyokuwa ametoka kwa Firaun akimbilia Madian kwa Shuaib, kufika sehemu akawakuta mabinti wawili wanachota maji, akawasaidia.
Salam.
Walikuwa hawawezi kuinua mfuniko kwa ajili ya kuchota maji, akawasaidia kwa ajili ya kuchota maji. Lakini walivyokwenda naye kwa baba yao, wale mabinti wakasema, ya abati staajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, ewe baba, mpe ajira huyu, kwa sababu mzuri wa kumwajiri ni yule aliyekuwa na nguvu, bimaana aliyekuwa na afya, lakini uaminifu. Na tukisema uaminifu ndio pia tunakusudia hata uadilifu, kwa sababu mtu unaweza ukakabidhiwa duka kwa mfano, kama hujakuwa na uadilifu kwa yule aliyekukabidhi, ina maana ya kwamba baada ya yeye kupiga hatua mbili mbele, itakuwa anapiga hatua mbili nyuma. Kwa maana hiyo uadilifu katika kumkwamua kijana wa Kiislamu au asiyekuwa Muislamu kuweza kupiga hatua ya maendeleo mbele ni kitu muhimu sana katika shughuli anazozifanya.
Twende kwa Rahim pale. Sheikh hapa katika mfano wake amezungumza Nabii wa Allah kijana aliwasaidia mabinti katika kuchota maji, wakamchukua mabinti wakamchukua wakampeleka kwa baba yao kwenda kumpa ajira. Lakini tumeona kwa sasa hivi vijana wengi sana hawapendi kujishughulisha. Nini wanakwama?
Sio kwamba hawapendi kujishughulisha, isipokuwa kuna mazingira ambayo kijana anakutana nayo ni vigumu sana kuyafahamu kwa haraka haraka. Wapo ambao hawapendi kujishughulisha, lakini pia wapo ambao wanapenda kujishughulisha. Tukija katika swali lako, hawa ambao hawapendi kujishughulisha wana namna tofauti. Nafikiri kuna fursa ambazo wengine huwa hawazipi kipaumbele. Kwa mfano, kuna makongamano ambayo yanafanyika Karibia kila mwaka, kila mwezi, watu mbalimbali maarufu, viongozi wa nchi wanafanya makongamano mengi kuhamasisha vijana namna gani ya kujikwamua kiuchumi. Lakini wapo ambao wanasikiliza na wanaenda kushuhudia kupata elimu hiyo ya namna gani kujikwamua kiuchumi, lakini kuna ambao wenyewe hawaendi, kwa maana wanakuambia kabisa kwamba siwezi kwenda wakati sirudi na pesa, sifanyi chochote, naenda tu kusikiliza. Ina maana tayari ameshakula hasara. Ina maana kama angeenda angesikiliza, tafsiri yake ni kwamba angepata elimu ambayo kwa namna moja au nyingine akiitumia vizuri, basi ana uwezo wa kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo unakuta mwenyewe tayari ameshajiwekea uvivu. Sasa kwa kutosikiliza anakuwa na elimu pia anaikosa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, vijana wengi ni wavivu. Na nikizungumzia uvivu ni achana tu na kusikiliza, lakini pia kuna namna nyingine ambao vijana huwa hawana ubunifu. Kwa mfano, unakuta kijana kamaliza shule au kamaliza chuo, yuko nyumbani sasa. Ukija katika tafsiri sahihi ya neno elimu, sio tu kuwa na ujuzi, bali ule ujuzi uambatanishe na matendo. Kwa maana unaweza ukatoka shule au ukatoka chuo ukafika nyumbani haujapata ajira bado na unaisubiri. Sasa kwa kile kipindi ambacho unasubiri unafanya nini kingine tofauti? Sasa hapo ndio inapokuja swala elimu yako ihamishie katika matendo, kwa maana una uwezo wa kutengeneza mazingira ya kujiajiri mwenyewe. Hilo ni tatizo. Vijana wengi wanafikiria tu kwamba kusoma ni lazima uajiriwe, ndio kitu ambacho kinawatafuna sana vijana wengi mtaani. Kumbe una uwezo wa kutumia elimu yako uliyoipata ukairudisha kwenye matendo, ukafanya vitu tofauti, kila mtu akakushangaa, ukajiajiri mwenyewe na wewe ukatafuta watu wako ukajiajiri, ukawa wewe ni bosi. Kwa hiyo ni vitu tofauti kwamba vijana wanakosa ubunifu, vijana pia wanashindwa namna ya kutumia fursa ndogo ndogo ambazo zinatolewa kila siku na viongozi na watu wengine maarufu.
Sheikh Omar Abdallah, nimekuona wakati Rahimu anasema kwamba vijana sasa hivi hawapendi kujiajiri, nikaona umetingisa kichwa kidogo, nikaona kwamba hili jambo limekugusa. Lakini hapa katika vijana hawapendi kujiajiri, kuna wazazi ambao wanatakiwa waangalie hawa vijana. Uislamu umewacha wazazi kuwakumbusha kwamba wawaandalie misingi mizuri vijana wao ili waweze kujiajiri ama kuwa vizuri katika uchumi.
Vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza sana katika swala la kuhakikisha ya kwamba wazazi wanawatunza vizuri watoto wao. Na kuwatunza watoto ni kuwatunza kiimani, watunzwe watoto kiitikadi, lakini pia watoto watunzwe kimazingira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ina maana ya kwamba wazazi wanatakiwa wawaokoe watoto wao, bimaana wawaongoze watoto wao katika njia ambazo hazitowapeleka katika moto. Kwa mfano, kuna sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Huyu Saad ibn Abi Waqas wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sahaba ambaye ana mali nyingi sana, ana mali nyingi za mitende na mali nyingine. Siku moja akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mungu, mimi ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li wahida. Ewe Mtume, mimi nina mali nyingi lakini sina wa kunirithi. Wa kunirithi mimi ni mtoto mmoja tu, tena wa kike. Unaonaje ya Rasulullah nikausia nusu theluthi mbili ya mali yangu kwamba itoke sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Ili kilichobaki ndio awekee nani? Amwekee mwanae kama urithi. Mtume akamwambia usifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule Saad ibn Abi Waqas akamwambia Mtume, basi kama theluthi mbili ya mali itakuwa ni nyingi, basi nitatoa basi mimi nusu ya hiyo. Mtume akamwambia hapana. Saad ibn Abi Waqas akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi theluthi moja. Mtume akamwambia athuluthu wathuluthu kathir, theluthi bado pia naona theluthi ni nyingi sana kuhusia ukamwacha mtoto hana. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno ya hikma na mazuri ambayo ndio anatupa jibu ya hilo swali ulilouliza la jinsi gani ya mzazi anatakiwa awaandae watoto kiuchumi. Sio kweli ya kwamba sisi wazazi tunatakiwa tule mpaka tumalize alafu wetu watoto wajue itafutie wao wenyewe. Hapana, ni wajibu kwa mzazi kuhakikisha anawaandalia watoto. Mwisho wa hichi kisa, hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, innaka antadhara warathataka aghniya khairun min antadharahum ala yatakaffafuna nas. Wewe kufa Ukawaacha watoto wako ni matajiri ni bora kuliko kuwaacha watoto wako ni mafukara wanaombaomba nini watu. Katika hadithi hii ya Saad ibn Abi Waqqas ya kuhusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapata dalili ya kwamba pamoja na matumizi tunayotumia, lakini tusisahau kuwawekezea watoto pia.
Naam, mtazamaji, mambo mazuri hayo kutoka hapa katika kipindi cha Vijana Wetu, kipindi ambacho tunaweka mada mbalimbali, mada moto ambazo tunawaalika pia wageni ambao nao wako vizuri katika kuchangia haya. Leo niko na Sheikh Omar Abdallah hapa, analeta mambo kabisa mazuri kabisa. Muhammad Basanga naye yupo pale, Rahim Fadhili naye si mchezo, mambo ni moto. Twende kwa Muhammad Basanga. Sheikh katika kisa chake hapa ametuonyesha kwamba katika kukuza uchumi wako lazima uwe na akiba. Akiba ina faida gani katika kuinua uchumi wa kijana?
Tunapozungumza kujiwekea akiba na faida ya uchumi ni kwamba faida ya kujiwekea akiba inamsaidia kwanza kijana kutimiza ndoto zake. Hilo ni sehemu ya kwanza. Vijana wengi hatuna kipato kikubwa sana, tuna kipato kidogo kidogo, na matumizi unajikuta ni makubwa kuliko hata kile kipato tulicho nacho, au wengine unakuta matumizi ni sawa. Kwa hiyo malengo yetu sisi kama vijana, kama hatutakuwa na desturi na tabia za kujiwekea akiba, tunaweza tukajikuta malengo hayatimii kwa sababu hatuna fedha. Lakini tabia ile ya kujiwekea akiba inatuletea tija ya kuweza kusaidika sasa kuweza kutimiza malengo yetu. Lakini kitu cha pili ambacho ni faida kwenye kujiwekea akiba ni kuweza kupambana na zile fursa zinazotujia ghafla. Leo hii unaweza kuwa kijana uko tu kawaida, ghafla inakuja biashara ambayo ulitakiwa uifanye, lakini hauna mtaji wa kuifanya, na muda ambao uliopita ukajikuta kuna fedha ulikuwa unaipata kidogo kidogo. Inaweza ikawa ni kidogo, lakini kama ile fedha ulikuwa unaiweka, maana yake kuna siku itakukuta una fedha nyingi, itakusaidia wewe kuweza kuanzisha zile biashara. Kwa mfano, tumchukulie kijana ambaye anajiwekea akiba labda ya shilingi 3,000 kwa wiki. 3,000 kwa wiki kwa mwezi ni shilingi 12,000. Kwa mwaka ni shilingi 100,000 na takriban 40,000 na kitu. 140,000 ni hela nyingi sana kwa kijana. Ni hela nyingi ambayo anaweza kumsaidia yeye kijana aweza kuanzisha biashara ndogo au inapotokea fursa ya biashara kuweza kuifuata. Sasa tukizungumzia 3,000 kwa kijana kwa wiki, ni hela ndogo ambayo kila kijana anaweza kusema labda nile tu chips, ninywe tu soda. Lakini hii fedha ukiiweka kwa muda mrefu ni fedha ambayo inaweza kukusaidia muda wowote kuweza kuanzisha biashara au kupata fursa ya biashara ambayo inaweza kukufanya wewe kama kijana ukaweza kuinuka kiuchumi.
Naam, shukran sana Muhammad Basanga. Narudi kutoka kwako Sheikh Maki, nimekuona pia umetingisa kichwa wakati Basanga anaongea hapa katika kuwafanya watu waweke akiba na pia kujiingiza katika biashara. Tunajua katika sheria ya Kiislamu mwanamke na mwanaume wamepewa kila mtu ana misingi yake, sio? Je, katika kufanya biashara mwanamke ameruhusiwa kuingia huko?
Nadhani Uislamu haukuacha kitu, isipokuwa Uislamu umezungumza kila kitu. Lakini uhalisia ulivyo, mtangazaji, ni kwamba asili ya mwanamke yeye ni kutulia nyumbani. Asili ya mwanamke, ingawa tutakuja kuona hapa mbele sheria haimkatazi mwanamke kuweza kutoka, lakini ikiwa kuna mazingira salama. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Ahzab aya nambari 33, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, enyi wanawake tulieni katika majumba yenu, nyinyi ni mapambo ndani ya nyumba, waume wakachakarike wakuleteeni, na wala msiwe na tabia za kutoka toka nje kama vile ambavyo wasiokuwa nyinyi huwa wanatoka toka nje. Lakini pamoja na haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na utekelezaji wa ibada. Sisi tunajua ya kwamba kwa mwanamume kufanya ibada ya swala msikitini ni bora. Kuna daraja kubwa ambazo mtu akifanya ibada msikitini kwa jamaa anapata daraja kubwa.
Lakini angalia kwa upande wa mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nyumba zao ni bora kuswali kuliko wapi? Msikitini. Lakini pamoja na yote, huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Mungu, bimaana wanawake wakitaka kwenda misikitini. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya kwamba mwanamke hakatazwi moja kwa moja katika misingi, sheria na taratibu za dini yetu ya Kiislamu kufanya kazi, isipokuwa ni lazima kuwe kuna amani, yani kuna uhakika ya kwamba yuko mbali na fitna katika mazingira ya kazi. Mfano, labda mwanamke anafanya kazi sehemu na wanawake wenziwe, kuna amani katika haya mazingira, ushafahamu vizuri, hakuna shubha. Lakini hizi kazi ambazo sisi leo wanawake tunawaruhusu waende wakazifanye, sawa, zina ikhtilatu baina rijali wan nisa, zina mkusanyiko kati ya wanaume na wanawake, na au wengine sio maharimu wa mwanamke, au mavazi ambayo mwanamke ameyavaa wakati anakwenda kazini ni mtihani. Lakini kama mwanamke itakuwa hana budi kwenda kufanya kazi ili aweze kujikimu kimaisha, ili aweze kujikwamua kimaisha na kumsaidia mume, Uislamu haukataza, lakini kuwe hakuna fitina.
Sheikh, tutarudi kwako katika hilo mke kumsaidia mume. Twende kwa Rahim pale. Basanga hapa amezungumza kwamba kijana unatakiwa kuweka akiba lao 3,000 kwa kila wiki, baadaye itakuwa kubwa hiyo. Lakini nimeona sasa hivi vijana wengi sana wanapata mishahara mikubwa, lakini wanashindwa katika kujikwamua kiuchumi ama kuweka akiba. Wapi wanashindwa? Lakini Rahim, subiri kwanza, tuna mapumziko mafupi. Swali hilo lilokaa nalo utakuja kulijibu baadaye. Na mtazamaji, nakushukuru kwanza kuwa nasi mpaka hivi sasa. Mada ni nzuri kabisa tunaijadili hivi sasa, lakini time inaonyesha kwamba tunaenda kuipata mapumziko mafupi, tunywe maji kidogo hapa, naye mtazamaji pia naye uweze kujiweka sawa ukiwa tayari kabisa kupiga simu hapo baadaye muda utakapofika. Tuende mapumziko mafupi alafu tutarudi mtazamaji.
Ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Mtazamaji, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Tuko hapa katika kipindi cha vijana wetu, na hii leo tunajadili mada inayosema nini sababu ya vijana kukwama kiuchumi? Nini sababu ya vijana kukwama kiuchumi? Pamoja nami hapa studio ninaye Sheikh Umar Abdullah Muhammad Basanga pamoja na Rahim Fadhili, mimi naitwa Muhammad Sultan. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu karibu, lakini kama ulikuwa nasi tangu saa 2 kamili mpaka hivi sasa, tunaenda mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tukiwa na mengi ya kujadili. Mtazamaji, nikumbushe tu unayo nafasi ya kuweza kupiga simu hapa studio kwa kutoa mchango wako wa maswali ama kutoa maelezo yote ambayo wewe unaweza kuyatoa na sisi tutayapokea kupitia namba 0746 456 413, 0746 456 413, ama katika ukurasa wetu wa Facebook Africa TV2 ambapo tuko live kabisa. Unaweza kutuma comment yako hapo na sisi tukaisoma kama ulivyoituma. Twende kwa Sheikh. Tulisha kwa Rahim pale kwamba vijana wengi tunapata hela nyingi lakini tunashindwa katika kuweka akiba ili kujikwamua kiuchumi. Wapi tunakwama?
Swali zuri. Kwanza nikusahihishe kidogo, vijana wengi hawapati pesa nyingi kama ambavyo umesema, kwa sababu sisi wenyewe ni vijana tunaishi katika maisha hayo na hali halisi tunaziona.
Katika hao hao wachache wapo ambao wanapata hela nyingi.
Ya hapo sawa, hapo uko sahihi kwamba kuna wachache ambao wanapata pesa nyingi na kuna wachache ambao hawapati pesa nyingi.
Tuende kwa hao wachache ambao wanapata pesa nyingi lakini wanashindwa kuweka akiba na hawajikwamui kiuchumi.
Kwa wachache ambao wanapata pesa nyingi na wanashindwa kujikwamua kiuchumi ni kwamba ukishamtaja kijana, kijana ni mtu ambaye ana mizunguko mingi, yani hapa katikati hapa katika umri wake wa ujana ana vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa hiyo unakuta kijana mwingine anaamini kwa sababu tayari ana pesa nyingi, anaamini mwezi huu nikipokea pesa hii au wiki hii nikipokea pesa hii, wiki ijayo napokea tena nyingine au mwezi ujao napokea tena nyingine. Kwa hiyo anakuwa na mizunguko mingi hapa katikati, anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, starehe, kuna vitu ambavyo vinampotezea muda, vingine havina msingi, anatumia gharama kubwa kuvipata.
Sasa hivi kuna teknolojia tumeletewa, leo umeletewa simu hii, kijana ataitaka, mwezi ujao itatoka simu hii ataitaka, itatoka simu hii, na simu hizo ni za gharama. Atataka kwa mfano labda pesa inatosha, atataka kuchukua gari, atataka kuchukua nini. Kwa hiyo unakuta anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, akiamini kwamba ana pesa ya kutosha, bila kujali kwamba kuna wakati unaweza ukafika ile pesa ikapotea, alafu anakuwa bado hajawekeza huku nyuma alikotoka. Kwa hiyo shida kubwa kwa vijana wengi, kwa kifupi tu niseme kwamba wanaendekeza sana starehe au tunaendekeza sana starehe ambazo mwisho wa siku hazitusaidii chochote kulingana na kile kipato ambacho tunakipata. Kwa hiyo tunapoteza sana muda hapa katikati kwa sababu tunaendekeza sana vitu ambavyo havina manufaa kwetu sisi, ikiwemo hizo ambazo starehe ambazo nazitaja. Kwa hiyo ni hivyo, tunashindwa kujiwekea vipato kwa wale ambao wanapata pesa nyingi wanashindwa kuweka vipato vyao kama akiba, ni kwa sababu tu wana vitu vingi ambavyo wanahitaji kuvifanya ambavyo mwisho wa siku havina maana. Ndio hivyo ambavyo nakwambia kwamba vinapoteza muda, anahitaji vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mtazamaji, nikukumbushe pia unao nafasi ya kuweza kushiriki nasi hapa studio kwa kupiga simu namba ambazo unaziona katika skrini yako. Tunasubiri simu yako kwa mikono yote kuweza kupokea mchango wako hapo studio. Twende kwa Sheikh. Sheikh, tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ametupangia riziki zetu zote zitakavyokuwa. Kuna ulazima sisi vijana kwenda kuhangaika huku na kule katika kutafuta riziki? Allah si yupo anatuletea.
Kweli ni kuna watu wanakuwa na fikra hizo ya kwamba ninaweza nikakaa bila ya kuhangaika na nikapata riziki, lakini ni ufahamu wa kimakosa, kwa sababu hakuna anayejua ya kwamba kapangiwa wapi na kapangiwa apate lini na kapangiwa apate nini. Yaani mfumo wa upatikanaji wa riziki ni kama mfumo wa kifo. Unaweza ukakaa tu hapa studio ukajisikia unaanguka, unakufa. Sawa sawa. Basi na riziki nao ni hivyo hivyo. Unaweza ukakaa ukapata riziki, unaweza ukahangaika ukapata riziki. Lakini huyu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anayeturuzuku anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mkiingia kuswali, swalini kutekeleza amri yangu mimi, lakini baada ya kumaliza kuswali msikae, nendeni kaangaikeni. Muhangaike kwa sababu ya nini? Kaangaikeni mkuze uchumi wenu, angaikeni mpate kipato, angaikeni mtafute riziki. Na hiyo ndio maana ya kutawakal. Maana ya kutawakal ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ma akhdhi al-asbab, pamoja na kuchukua sababu ya kupata ile riziki. Hatusemi ya kwamba mtu labda akiwa amefungua duka basi ndiyo duka litakalompa yeye ugali, bali tunasema ya kwamba kufungua biashara, mtu kuwa na biashara mfano wa kama ya duka, amefanya sababu katika sababu za kupatiwa nini? Riziki. Kwa maana hiyo mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni lazima watu watoke. Akatupa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa ndege, unatoka na kutawakal, lakini pamoja na kuchukua sababu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr. Lau ingelikuwa nyinyi mnamtegemea Mungu. Kutawakal ni nini? Ni kumtegemea Mwenyezi Mungu ya kwamba ndiye atakayeniriziki, atakayeniruzuku, lakini ufanye na kazi. Uislamu haufundishi Muislamu au mwanadamu kwa jumla akae tu sawa, riziki itakuja tu hivi, haiwezi kuja hivi hivi, lazima uhangaike. Ndio maana hata kuku asiyekuwa na akili, acha mwanadamu mwenye akili, hata kuku asiyekuwa na akili ukimfungulia kitu cha kwanza katika banda lake anatoka kwenda kutafuta riziki, hajui atapata wapi, anatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama anatoka kwenda kazini asome dua, anasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, bimaana ya kwamba ninatoka kwenda kujishughulisha, lakini natoka nikiwa nimemtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, kwa swali lako ni ufahamu wa makosa wa kwamba mtu ukae tu meza ya chakula ishuke. Hapana, nenda kahangaike, utafute riziki, sababu Ya kule kutafutia riziki. Mwenyezi Mungu ndio atakupa riziki, ingawa anaweza akakuruzuku kwa mazingira yoyote yale, lakini lazima watu wachakarike kwa kujitafutia riziki. Ndio sheria.
Lazima watu wachakariki katika kutafuta riziki. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Africa TV2, kipindi cha vijana wetu. Mada tunajadili hii leo inasema nini sababu ya vijana kukwama kiuchumi? Pamoja nami hapa studio na Sheikh Umar Abdullah Muhammad Basanga pamoja na Rahim Fadhili. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Mtazamaji, fursa sasa ni yako, na wewe pia unaweza kupiga simu hapa studio tukapokea tukasikiliza mchango wako, maoni, ushauri katika hiki ambacho tunakijadili. Pia unaweza kumuuliza swali Sheikh, kwa sababu Sheikh yuko vizuri sana hapa, ana vitu kibao vimejaa kichwani. Chochote utakachomuuliza kuhusiana na masuala haya ambayo tunajadili hapa, anaweza kukupa ufafanuzi mzuri kabisa kwa kile ambacho utamuuliza. Nikuombe tu uweze kupiga simu katika namba ambazo unaziona katika skrini yako hapo hivi sasa. Tunaisubiri wakati tukiwa tunaelekea na kipindi chetu hapa studio. Nije kwako Basanga Muhammad. Hapa tumeona kwamba vijana wanashindwa kujiwekeza katika vitu vile, katika kile kipato ambacho wao wanakipata. Wewe ni mtaalamu sana wa uchumi, wapi vijana wanashindwa na nini wafanye?
Kitu cha kwanza ambacho vijana wanashindwa ni discipline. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Vijana wengi wanakosa nidhamu ya fedha, na kama vijana watakuwa na nidhamu ya fedha, maana yake watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Lakini kitu cha pili ambacho wanakosa ni maarifa. Maarifa ya masuala ya fedha, tunasema financial skills. Lazima vijana watafute maarifa ya fedha, na haya maarifa ya fedha hayapatikani ukiwa nyumbani, yanapatikana kwenye seminars, warsha mbalimbali, kuweza kushiriki semina zinazozungumzia masuala ya fedha ili kupata elimu au maarifa zaidi juu ya masuala ya fedha. Kwa hiyo vijana wengi wanafeli kwa sababu ya kukosa elimu ya fedha. Lakini pia kitu cha tatu ni kukosa spirit, ile roho ya kujiwekea akiba, roho ya kutunza fedha. Kama vijana tutajijengea hii desturi ya kujiwekea akiba, ya kuheshimu pesa ndogo, tutajikuta tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa sana. Haya ni mambo matatu ambayo yanaweza kuwa ni chachu kubwa ya vijana kutokukua kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana sasa, chochote ili tuweze kuhakikisha kwamba tunainuka hapa kiuchumi kwenda juu zaidi, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kutafuta maarifa. Popote ambapo unaposikia kuna semina mbalimbali zinazozungumzia masuala ya fedha, masuala ya uchumi, ni wakati wako wewe kijana kuamka nyumbani, kuamka chuoni, kuamka ulipo ili kwenda kujifunza masuala ya fedha. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha vijana tunakuwa tuna nidhamu ya fedha. Sisi tunapata fedha ndogo ndogo, ni wachache ambao wanapata fedha nyingi kwa wakati mmoja, lakini vijana wengi tunapata fedha ndogo ndogo. Kwa hiyo kama tunapata fedha ndogo ndogo, ni wakati wako wewe kijana kujua kabisa kwamba at least 20% ya kile kipato chako basi umejiwekea akiba. Japo nao ili swala la kujiwekea akiba linahitaji elimu zaidi, lakini hakikisha basi at least 20% ya ile akiba yako, ya ile fedha ambayo unakuwa umepata umejiwekea akiba. Ni wewe tu kuchagua wapi uende ukajiwekea akiba. Unaweza kwenda kujiwekea akiba benki, unaweza kwenda kujiwekea akiba kwenye vikoba, unaweza kwenda kujiwekea akiba mwenyewe ndani. Hizo ni njia ambazo unaweza kuzitumia, lakini hakikisha 10% au 20% ya mapato yako, haijalishi unapata shilingi ngapi, chochote unachokipata hata kama ni kidogo kiasi gani, hakikisha 10% au 20% umejiwekea akiba ili kuhakikisha kwamba sasa kila siku kuna kitu kitakuwa kinaongezeka kwenye maisha yako. Kama leo wiki hii umeweka shilingi 10,000, wiki ijayo itakuwa 20,000, wiki ijayo itakuwa 30, wiki ijayo itakuwa 40. Kwa kila inapoitwa leo utakuwa uchumi wako unaongezeka hata kwa kiasi kidogo. Na mwisho wa siku sisi vijana tunakuwa na nafasi kubwa au tunakuwa bado tuko chini tunaelekea kukua. Kama Mungu amekupa umri mrefu, utajikuta kwamba muda unapita mrefu tayari una akiba zako nyingi ambazo sasa zinaweza kukusaidia kutoka kwenye kuhangaika kiuchumi na mwisho siku ukawa huru kiuchumi, ukawa una fedha ambazo zinaweza kuwezesha kufanya kitu chochote, kufanya biashara yoyote au kwenda mahali popote. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo namshauri kijana yoyote aweze kuvifanya ili aweze kuhakikisha kwamba anainuka kiuchumi.
Sheikh, tumesikiliza ndugu yetu hapa Muhammad anasema vijana Tunatakiwa tupate elimu kama hizo, lakini nyinyi mashehe ndio mna jukumu kubwa sana la kuwaambia hawa vijana, kuwapa elimu hawa vijana, kwa sababu mnakusanya wengi sana siku za Ijumaa katika misikiti. Sijaona mashehe kuandaa semina kama hizi za kuwapa hamasa vijana waweze kuja kuamua kiuchumi. Nini kimekuwa hivi?
Ni kweli ile swali ambalo umeliuliza ya kwamba katika sheria ya dini kama tulivyozungumza awali ni kwamba kijana ana umuhimu mkubwa. Kijana ana umuhimu mkubwa kama alivyozungumza mtaalamu hapa awali ya kwamba vijana wana nguvu kwanza, vijana wana taharukati, wana uwezo vijana wa kuweza kuhangaika popote pale ambapo wanapataka, kwa vile wana afya, ushafahamu vizuri, akili zao pia ziko vizuri, tofauti na watu wazima ambao tayari wameshazeeka. Lakini ni kweli uliozungumza mtangazaji ya kwamba hatuna desturi sisi mashehe ya kuandaa hawa watoto katika hii issue tunaizungumza hivi sasa ya kujiwezesha kiuchumi. Sisi mara nyingi sana tumejikita katika upande wa kuwafundisha watoto wetu itikadi. Kwanza wamjue Mwenyezi Mungu. Wakimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wakaja hawa wataalamu kama hawa ndugu zetu ambao wako hapa studio leo, wao wakaja wakaongeza juu, na imani ya kwamba tukishirikiana sisi na hawa wataalamu, sisi tukiwa kama wataalamu wa kuwafundisha watoto kuwajaza itikadi, kuwajaza imani katika nafsi zao, alafu na hawa ndugu zetu kina Basanga na ndugu yangu pale, wao nao tukaungana kwa pamoja, tukawa tunamfundisha huyu mtoto. Mimi nafundisha maadili ya dini, mazingira ya dini, hawa nao wanafundisha maadili na mazingira ya kiuchumi. Nadhani tutafika, lakini swala hili halipo kweli na hatulifanyi kweli. Lakini nadhani hizi ndio moja kati ya sababu kukutana kama hivi, tukaona kwamba kumbe hapa kuna upungufu, tunaweza kuungana na ndugu zetu hawa kuweza kuwasaidia watoto. Lakini ni kweli kuna uwezo, yani kuna sababu kubwa, kuna haja kubwa ya sisi kushirikiana ambao tumesoma dini na hawa wenzetu waliosoma mazingira kuweza kumjenga mtoto kiuchumi na kimaadili.
Rahim, katika uchumi pia vijana wengi kabisa tunaamini ukizaliwa katika familia ya kitajiri na utakuwa tajiri, ukizaliwa katika familia ya kimaskini basi nayo utarithi umaskini. Hii wewe unalionaje?
Naomba kwanza nizungumze kitu alafu utaniuliza hilo swali ambalo umeniuliza sasa hivi. Nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na kile ambacho alikijibu ndugu yangu hapa, swala la kuweka akiba kwa vijana. Swala la akiba, mimi naamini huwezi kuweka akiba kama kipato hakitoshelezi. Yaani naamini katika hilo. Yaani huwezi ukawa na akiba ndani wakati kipato chako hakitoshelezi. Alafu na mambo mengi sana ya kutaka kuyafanya. Sijui umenielewa sijui. Nikutolee mfano. Mwaka 2013 shirika la kazi ILO, International Labour Organization, ilitoa takwimu watu almost milioni 72 walikuwa katika hatari ya kupoteza ajira zao katika taasisi na makampuni tofauti. Umeelewa? Ukifuatilia kwa undani hii hatari,
Twende kwanza katika hilo ambalo unasema unashindwa. Twende kwanza wewe kama unashindwa wapi sasa? Wakati kipato ambacho nakipata umeambiwa uweke 10% katika kile ambacho nakipata.
so naomba nikutolee mfano. Vijana wengi tunajua hali zetu za Kitanzania. Nafanya kazi mfano labda let's say napata 200,000. Napata 200,000 na igawaje 200,000 ndani ya mwezi niweze kusurvive kabla mwezi unaofuata kupata pesa nyingine. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo naweza nikasema nachukua katika 200,000 nachukua 50,000 naiweka akiba. Kumbuka nimetoka nyumbani naishi mwenyewe. Nimepanga kwa mtu. Inabidi nilipe kodi. Ni uchumi tunazungumzia. Inabidi nilipe kodi. Kodi ninayolipa sio chini ya 40,000. Sijui umeelewa? Natakiwa niweke nauli ya kuendea kazini katika hiyo hela ambayo nimeipata. Bado natakiwa nile. Sijui umeelewa? Sijaumwa. Ndugu zangu nyuma, wazazi wangu na watu wangu wa karibu wananitegemea. Hivi 50,000 itakaa kweli? Let's say nimeiweka 50,000. Sasa hii 150,000 naitumia kwa namna nyingine.
Naomba niseme kitu.
Naitumia kwa namna nyingine kwa maana nitajibana, nitalipa kodi, nitafanyaje, nitafanyaje. Japokuwa kodi haulipi kila mwezi. Lakini kuna majukumu mengine hapa katikati, nimeweka 50,000, maisha yanaendelea.
Nitaenda tarehe 15, 16 na kuendelea, au kabla hata hizo tarehe nitapata tatizo. Nitaambiwa mama anaumwa. Nitaambiwa mwenyewe nitajisikia labda naumwa. Nitaambiwa mtoto wangu anaumwa, mtoto wangu inabidi aende shule. Mtoto wangu anadaiwa ada, anadaiwa vitu fulani. Itabidi nichukue ile 50,000 naifanyia kazi, si ndio? Sasa nikishaitoa ile, tafsiri yake ni kwamba inabidi tena nisubirie mwezi unaofuata nipate tena 50,000, nipate 200,000 nyingine tena. Nikipata ile 200,000 itabidi tena niweke 50,000. Sijui litatokea nini tena. Si umeelewa? Kwa hiyo akiba kwa vijana wengi tunashindwa kuiweka kwa sababu vipato vyetu havitoshelezi.
Twende kwa shekhe hapa.
Na kabla hujampa shehe,
Shekhe, maka namuuliza kwanza shekhe, alafu tutakuja kwako wewe, kwa sababu shekhe hapa aliniambia kwamba tunapopata mchanganyiko kati ya watu waliosoma elimu ya mazingira na mashekhe kama hawa tutapata kitu kimoja kizuri. Nikuulize kwanza shekhe, katika Uislamu tunaelekezwa kuweka akiba hata japo katika kile ambacho tunakipata kidogo.
Naam. Kikubwa ni kwamba katika dini yetu ya Uislamu kama tulivyozungumza awali, imefafanua katika sehemu nyingi sana, lakini miongoni mwa hayo ni kuweka akiba, ni kuweka akiba, kwa sababu anayejua mbele ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweka akiba ndio kuna kuja katika maana ya kutokufanya kitu kwa israfu. Ushafahamu vizuri eh? Sasa utatumia kama alivyosema ndugu yetu pale, utakavyotumia, lakini kama kitawekeka akiba, kutakuwa na uwezo wa kuweka akiba. Maana lazima tukubaliane, kuna mazingira mengine hayawekeki nini akiba, lakini kama utapanga mipango yako vizuri, ukaona chengine kimebaki, Uislamu unahimiza kiwekwe nini? Kiwekwe akiba kwa lengo la kuja kusaidia baadaye.
Kwa hiyo tunahimizwa kujinyima na kuweka mstari vizuri.
Kwa ufupi, tukisema tunahimizwa kujinyima ni kosa, kwa sababu kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuruzuku kikubwa, utatumia then kitakachobaki utaweka akiba. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekupa kile ambacho ni cha kutosha kwa wakati ule, utaweka akiba kitu gani? Kwa hiyo utaweka akiba pale ambapo una uwezo wa kuweka akiba, kimebaki utaweka akiba. Lakini huwezi kuweka akiba ukaidhoofisha nini nafsi yetu kwa kusema ya kwamba leo nimepata shilingi 3,000, sawa, nile 200 niweke 800, kisa niweke nini? Niweke akiba. Sijui kitaalamu, lakini mimi ninavyojua kidini, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msije mkajiumiza. Kwa kikubwa ni kwamba fanya sawa sawa ili kuikidhi nafsi yako, kitakachobaki kama kipo utaweka, kama hakipo utaweka kesho.
Twende kwa Muhammad.
Naomba nigusie hapa, na hichi ndio kitu ambacho watu wengi sana wanafeli kwenye swala la akiba. Naomba niondoe mitazamo ya mheshimiwa hapa na shehe. Kitu cha kwanza kabisa, akiba haiwekwi chenji. Moja ya kosa ambao watu wengi wanakosea kwenye kuweka akiba, hawaweki akiba, wanaweka chenji. Akiba haiwekwi chenji, kwamba nimetumia imebaki ndio niweke akiba. No, hiyo sio akiba, hiyo ni chenji.
Shekhe hapa, ila shekhe iko sahihi kabisa katika masala ya dini kwamba dini inasema tusijinyime.
Nataka nizungumze hapo na shehe na hata ataunga doti yake kwenye swala hilo la kujinyima. Tunapozungumzia kuweka akiba, hatuzungumzi nimetumia, nimebakisha, nimeshiba ndo natakiwa niweke akiba. Tunatuzungumzia kuweka akiba ni kutoa kwenye kile kidogo ambacho umeruzukiwa, kwenye kile ulichoruzukiwa ukitoe pasenti kabla hata haujaingia kwenye kula. Kwa sababu tukizungumza swala la kutosheka, sidhani kama kuna mwanadamu ambaye kutosheka na hela, kwamba kila kitu kimetimia. Na hichi pia tuna kazi kubwa hata mashehe ya kuwafundisha watu hata kwenye swala la sadaka. Watu wengi wanaamini akiba hii ya sadaka tunayojiwekea nitabidi tuwe tumepata fedha nyingi za kutosha ndio nikatoe sadaka. Lakini kumbe ile hela unayoipata kwanza itoe fungu kwanza la sadaka kabla hujaitumia, kwa sababu swala la kupanga matumizi sio kujinyima. Ndio maana utakuta zamani
Twende kwanza shekhe, twende, unataka utupe elimu kwa jamii nzima katika masala ya sheria. Tunatakiwa tutoe vipi? Kwa sababu unajua sisi mtaani tunakuwa na mitazamo yetu, lakini Uislamu haujaacha chochote katika maisha yetu kiujumla.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, nikiwa nimesimama pale pale pa awali, ya kwamba mtu isifikie wakati akajinyima, sawa sawa, akaidhoofisha nafsi yake kwa lengo la kuweza kuweka akiba.
Tunatakiwa tuishi vipi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ana maneno yake anasema, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wanasema masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Masahaba walimlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, Mtume wa Mungu, watu wenye uwezo wameondoka na uwezo wao, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini wanatoa sadaka kwa faida, kwa ziada ya mali zao. Wenzetu wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Ina maana ya kwamba kwa mfano mimi nina shilingi 1000. Hii 1000 hata wanangu haijawatosha. Wanangu haijawatosha. Kwa mujibu wa maneno ya mtaalamu hapa Bwana Basanga, sawa sawa, ile ile 1000 ile niichukue mkaitie kwenye nini? Kapu la msikiti, wakati huku nyumbani 1000 ni unga tu, hata mchuzi hakuna. Katika sheria ya dini labda iwe kuna haja mno ya kuhitajika hilo ya kuigawa, lakini kama hakuna haja, ni lazima kwanza utoe nyumbani, alafu nje iwe baadaye.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hayo ndio mambo ambayo tunajadili hapa katika meza yetu vijana wetu. Yupo Sheikh kwa ajili ya kuweka mambo sawa kuhusiana na sheria ya kidini. Dini inazungumza vipi katika jamii? Huko sisi tunawaza vitu vingi sana vya kufanya, lakini Uislamu haujaacha chochote katika mambo yote ambayo sisi tunayafanya. Shekhe, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho wa kipindi chetu hapa, kuna swali ambalo sijakuuliza. Endapo sasa kijana amefanya shughuli zake ambazo si za halali, akapata fedha nyingi sana, akajiendeshea maisha yake, akawa na maisha mazuri, akaja kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaingia katika msingi ulionyooka, hizi mali zake azitoe zote, aanze mwanzo ama vipi?
Vizuri, katika sheria ya dini kukosea kupo kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyekuwa kamili. Kila mwanadamu ana makosa. Kwa mfano, labda mtu alikuwa anafanya kazi katika miamala hii ya riba kwa mfano, ina maana kwamba kile kipato ambacho yeye anapata chote tangu wafanya kazi mpaka alipofikia hakipo katika misingi ya kisheria. Sasa kwa mfano ameshatubia, tunasema amefanya jambo zuri na kubwa mno. Sheria inavyotaka ni kwamba kama ndio hana msingi wowote wa kusimamia na tauba ameshaipitisha, anaweza akachukua sehemu ya ile mali akajiendeleza, lakini sehemu nyingine ya hiyo mali akatoa kuendeleza dini mbele. Sio kuwa labda leo mimi nimeamua kuacha kufanya kazi ya riba kwa mfano, lakini huku nina milioni 40 na milioni 50, ndio nianze tena awali kabisa. Sheria inakutaka unaweza kumega kiasi cha kuweza kufanya mtaji, alafu chengine ukakitoa kwa ajili ya kuendeleza dini mbele. Ama kuacha kabisa kabisa ni vizuri, lakini kama una sehemu nyingine ya kushikia. Kama huna sehemu yoyote nyingine ya kushikia, unaweza ukamega ukajishikiza, kwa sababu tayari tauba mbele ya Allah tabaraka wa taala umeshaifanya.
Tuje kwako Mohamed Basanga, ni mtaalamu wa uchumi kama unavyofahamika. Kuna swala hili la mazingira. Watu wanaamini kuja Dar es Salaam ndio kufanikiwa kimaisha. Watu wanatoka mikoani, wanatoka Tabora, wanatoka Lindi, na haha kabisa kuja Dar es Salaam. Wanaamini kwamba Dar es Salaam ndio kila kitu. Hili la kimazingira hilo linasababisha kabisa kukuza uchumi.
Yeah, of course mazingira yanasaidia sana kwenye kukuza uchumi. Ni ukweli usiopingika, kuna vitu vingine hauwezi kufanikiwa ukiwa kijijini. Sasa kitu kimoja lazima tujue, sio kwamba ukiwa kijijini hauwezi kufanikiwa. No, wako matajiri wengi sana na wako kijijini, lakini kuna baadhi ya mawazo ambayo hayawezekani kabisa kufanikiwa ukiwa kijijini. Lazima ushifti kutoka kijijini uje mjini. Nitolee mfano mimi nimeacha kazi ya serikali kwa ajili ya kufanya harakati za jamii. Harakati za jamii kijijini ni ngumu sana kumwambia mtu njoo nitatoa semina utalipa shilingi 10,000. Ni ngumu sana. Lakini mjini ni rahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya uelewa. Uelewa wa watu wa mjini na uelewa wa watu wa kijijini ni vitu viwili tofauti. Lakini riski zipo popote, mafanikio yako popote, unaweza kufanikiwa hata kama uko kijijini. Lakini kuna mawazo mengine ukiyajaribu kijijini, ukiona hayaendi, ni vizuri kuendana na mazingira.
Lakini pia kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kunakupa chachu ya kufanikiwa, kwa sababu unapanua ubongo wako. Kwa hiyo kwa wale ambao wako kijijini, muda fulani sio lazima uje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikiwa kiuchumi, ila unaweza kuja Dar es Salaam kujifunza mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia kwenda kufanikiwa kule kule kijijini. Kwa hiyo unaweza kuja Dar es Salaam ukahudhuria semina na baada ya ile semina ukarudi kijijini ukaifanyia kazi na ukafanikiwa ukiwa kule kule kijijini. Ndio maana unaona wenzetu wana kitu kinaitwa vacation. Vacation ni kutoka mahali uliko kwenda mahali bora zaidi ili ukajifunze wengine wanafanya nini, alafu urudi kwenye lile lile eneo lako ukaitumia ile elimu uliyoipata kule kuja kuinua maisha yako huko uliko. Lakini mafanikio unaweza kuyapata popote, riziki unaweza kupata popote, ushindi, kutimiza ndoto zako unaweza kutimiza popote, lakini tunatakiwa kwenda mahali palipoendelea au mijini kwa ajili ya kufunguka zaidi, kupata maarifa zaidi, kukutana na watu wengine zaidi, alafu turudi sasa tukafanyie kazi yale mawazo yetu ili tuweze kuinuka kiuchumi.
Sheikh Omar Abdallah anatikisa kichwa. Vipi hiyo hijra ipo katika dini?
Hijra katika dini kama alivyozungumza Bwana Muhammad hapa, mtaalamu, kwa kweli kubadilisha mazingira ni kitu muhimu sana. Na sisi katika dini tunasema hijra ni ibada. Hijra ni ibada. Falam yasiru fil ardhi. Mwenyezi Mungu anasema kwa nini mwakaa tu hamwangaiki mkienda mkajifundisha kama alivyosema. Lakini pia tunaona hapa wakati mazingira yalivyokuwa magumu Maka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake walihama kwenda Madina. Alafu ile sijui uzungu wanaotumia hawa wenzangu wataalamu, lakini kwenda kutafuta ule uhuru wa Maka, Mtume aliutafutia wapi? Madina. Akajipanga vizuri alivyokuwa Madina, walivyokuja huku sasa katika fathu wakawa wana nini? Wana nguvu. Ni kitu ambacho hapa kilishindikana. Mungu akamwambia fanyaje? Hama wewe na masahaba zako. Walivyohama Madina wakajiunda vizuri, wakawa wana nguvu vizuri, Uislamu ukakubalika. Wakaleta wapi? Mashambulizi tena Maka, mpaka Maka ikawa ni dola ya Kiislamu. Kwa maana hiyo mimi naunga mkono kwamba unaweza ukahama, lakini sisemi ya kwamba watu wote basi wa vijijini wapande magari kesho yajae waje mjini. Nadhani mtaalamu hakumaanisha kitu hicho, isipokuwa unaweza kuja mjini ukaja ukajifundisha then ukarudi kijijini. Lakini kwa ufupi, hijra ni ibada.
Sheikh, na swali lingine hapo. Sasa hivi wana mambo yamekuwa magumu sana kwa vijana. Hakuna dua yote ya kusoma ili mambo yako yawe vizuri?
Yapo na dua ya kwanza ni mtu Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wasala, muombeni msaada Mungu, lakini kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuweni wavumilivu. Vijana wengi sisi tunataka leo tupande, kesho tuvune. Ushafahamu vizuri eh? Kitu ambacho ni makosa hata katika hii kujikwamua kiuchumi. Unakuta mtu leo kafungua duka hapa, baada ya miezi minne anaona mambo yanayumba, anaacha fremu, miezi miwili anamwacha mwenye duka, kama tena. Akaenda kule nako hali ni ngumu, kama. Sasa ili niwasaidie vijana kwamba waweze kujikwamua kiuchumi, na hivyo wanavyosema hali ni ngumu, wafanye vitu hivi viwili. Kwanza wawe wavumilivu. Maendeleo ya haraka haraka hayapo jamani. Sawa sawa, Mtume alifanya uvumilivu Maka, then akahama, baada ya miaka mingi akaja kaifungua nini Maka baada ya kuhamia Madina. Lakini jambo la pili, watu waswali. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupiga sisi sio kwa sababu eti hatuna akili, anatupiga kwa sababu ya dhambi, hatutaki kumwabudu Mungu. Sasa wakati mwingine mtu anakuwa ni mzito kukwamuka. Kwa sababu gani? Hayafanyi yale ambayo Mwenyezi Mungu ana nini anayataka. Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau kama watu wa mji wangemwamini Mungu na wakamwogopa Mungu, wakafanya mema wakaacha mabaya, Mungu asema wallahi tungefungua milango ya baraka mbinguni na ardhini. Lakini vijana wengi wamefungiwa milango ya baraka kwa sababu mtu anafanya biashara lakini anakwenda kucheza kamari. Mtu anafanya biashara lakini anakwenda kona, mambo na mambo yetu. Unaona vizuri? Sasa ni lazima watu wawe wavumilivu, sawa, katika hili zoezi la kujikwamua kiuchumi. Lakini kama haitoshi, watu wamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu hiki, na kupenda dakika moja moja hapa wageni wangu studio, tukianza na Rahim pale, nini sasa tufanye mpaka vijana tujikwamue?
Kila mtu ananiambia unafungua frame alafu baada ya muda unakimbia. Kuna kitu nimekumbuka. Vijana tunatakiwa kwanza kufahamu nafasi yetu katika jamii. Nafikiri hilo ndio kitu kikubwa. Tukifahamu hilo, nafikiri tutajaribu kufungua channel tofauti tofauti, tutajaribu kujituma, kutumia mbinu tofauti mbadala, kusikiliza watu ambao wamefanikiwa wanazungumza nini, kuhudhuria makongamano. Nafikiri ndio jambo la msingi sana, kwa sababu bado tunahitaji vitu vingi vya kufanya, na sisi ndo watu ambao tunaweza tukaamua uchumi wa taifa upande ushuke ni vijana. Na ndio maana hata ukipita katika masemina na makongamano mbalimbali ya viongozi, watu wengi ambao wanaliliwa ni vijana. Hujawahi kusikia hata mzee, wazee fanyeni kazi, ni vijana tu, yani neno ni vijana. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, kwa hiyo tujaribu pia kutumia zile elimu ambazo tunazo, tutumie fursa mbalimbali, tusidharau hata kitu kidogo, unaanza taratibu, unainuka unainuka. Nafikiri hata matajiri walianza chini.
Sheikh hapa na dakika moja nakupa.
Alhamdulillah, mimi nashukuru sana, lakini kikubwa ambacho mimi ni usia wangu wa mwisho, maendeleo hayaji kwa haraka hivyo. Maendeleo hayaji kwa haraka, subira ni muhimu sana, watu wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha ma'a sabirin.
Basanga hapo.
Kitu kikubwa ni vijana kuwa wabunifu. Dunia inabadilika na sisi tubadilike, na maisha yetu na uchumi wetu utabadilika.
Na mtazamaji, kwa nukta hiyo hapa naona muda umetutupa mkono. Tulikuwa na mambo mengi sana kujadili. Niko na mtaalamu wa uchumi, niko na shekhe hapa, vitu vingi sana vimebaki vya kujadili, na pia niko na Rahim, kijana mwenzangu hapa anajua mengi sana ya mtaani huko, na hapa mambo mengi yamebaki. Nitoe ahadi tu kwamba mada hii tutairudia tena siku nyingine insha Allah. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi tangu ilipotimu saa 2 kamili mpaka hivi sasa kutokea hapa katika studio za Africa TV Swahili. Hatuna la ziada. Shukrani kwa cameraman wote, shukrani kwa wote ambao walihusika kuleta matangazo haya moja kwa moja kabisa bila ya mushkili wote. Shukrani sana kwa wageni wangu, Sheikh shukrani sana, Sheikh Muhammad shukrani, Rahim shukrani pia. Karibu tena siku nyingine. Mtazamaji, sina la ziada mpaka hapo, nikutakie tu siku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Maasalam, alamsiki.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki, Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.